Sasa wananchi wenzangu, kazi hii aliyofanya mwenyekiti, lakini na ile ambayo tunaifanya sisi, tunatamani kila mmoja kwa kweli aambukizwe, ili huku Uyole huku kila ukikutana na mtu awe anatabasamu. Hasa atatabasamu kwa sura gani? Akiwa na njaa hawezi. Lakini hatuwezi wote kufanya kwa kama ambavyo labda mbunge anafanya, kwa sababu Mungu ametubariki tofauti. Hapa amesema mratibu wa Tulia Trust kwenye kata hii ya Isyesye kwamba kwenye mtaa mmoja wapo tulijenga nyumba na tulishakabidhi. Tutarejea tena kwenye mtaa mwingine, lakini sasa watu wenye uhitaji ni wengi, na sisemi kwamba kila mmoja wetu anao uwezo wa kumjengea mwingine nyumba, lakini unao uwezo wa kumsaidia jirani yako mwenye njaa ale hata mlo mmoja. Kama unaweza kumnunulia hata kilo moja, mnunulie ile kilo moja, mpe apike, ale, afurahi, roho yake itamshukuru Mungu. Lakini kama huwezi kilo, basi kile ulichopika kikibaki kidogo, basi mpe jirani, usiache we kilale mpaka kesho, wakati kuna jirani yako hapo amelala njaa. Kwa hivyo kusaidiana ni kwa kile ulicho nacho, unatoa ulicho nacho, sio usicho nacho. Na usisubiri mpaka uwe nacho kikubwa ndo uanze kusaidia mtu. Kuna mtu tu hata ukimnunulia andazi moja la 500 alikuwa anapita hapo, yani ana njaa ya tangu juzi. Hilo andazi litamfanya apige hatua zaidi, na huko mbele anaweza akakutana hata na mimi nikamsalimia kidogo, alafu mambo yanakaa sawa, na wewe unakuwa umechangia kuishi kwake, si ndio jamani? Kwa hiyo tusaidiane kwenye jamii. Sasa kwa siku ya leo, jambo ambalo limetuleta hapa, hawa ambao tutawasaidia siku ya leo, tumewaletea chakula kipindi hiki cha sikukuu. Kila mmoja wao atapewa kilo 20 za mchele, lakini pia tutawapa na fedha kidogo kwa ajili ya kununua mboga siku ya itakapofika.